Vipi sasa, mbona unashtuka? Yaani watoto wako mjini wakitokaga mjini sijui wanavutaga bangi, sijui wanakula ndumu, yaani hata waeleweki. Shida tupu. Nendeni zetu.
Babu. Babu. Mzee Ubwa. Wa babu. Mzee Ubwa. Mzee Ubwa.
Ibra. Eh? Ah! Kulikoni kijana? Vipi babu?
Oya bendi, tutauana babu, tutauana babu, tutauana. Wengine roho zetu zimeshikiliwa hivi, yani kama kitu kipo kama lile nini la kwenye korosho lile. Roho zetu sisi zinaning'inia babu.
Kama bibo.
Kama bibo, roho zetu zinaning'inia kama bibo babu. Sinishtue taratibu, niamshe taratibu, oya Ibla, Ibla, Ibla. We Ibla, Ibla. Ndio nini sasa hivi? Tutauana hivyo. Ah.
Haya sawa. Una matatizo gani babu? Hmm? Alafu ulikuwa wapi? Wewe umeenda kwa mjomba wako. Kuonana na shangazi yako umekurupuka, umesaruka kama kichaa. Una matatizo, umekimbia ovyo. Hawakuelewi, wamekuja mpaka hapa kukuulizia. Huonekani umeenda wapi? Una tatizo gani?
Kwa hiyo ndio kukupangilia hivi.
Wewe umekimbia. Una shida?
Kwa babu sikizi, mtu asikimbie jogging au sio? Hamna shida babu, si jogging. Mwenyewe tunaelewa masuala mjini, mambo ya jogging babu. Yaani kwa mtu tufanye jogging, usikimbie. Mimi nimefika pale mwili ulikuwa uchovu, mwenyewe tunaona nimetoka hapa nilikuwa nipo mnyonge mnyonge, nimefika pale sasa ile hai hai jogging nini, mwenyewe tunaelewa mambo ya kupasha nini. Hasa katika zile stories za mambo kwa sababu tusipotezeane muda, alafu mazingira yenyewe bado msoso nyumbani, nifika pale msoso wenyewe walikuwa hawajapika. Nikaona nichangamshe mwili mambo ya mjini nini, nikatoki pale. Mimi nimefika hapa nimegonga mlango, nimeita, lakini nimeona kimya, ndio maana nikaamua najilaze zangu hapa.
Haya sawa, umejilaza hapa. Mbona na viatu pale naangalia sivioni? Eh?
Sasa babu wa jogging anakimbia na viatu. Wewe ushaona jogging anakimbia na viatu? Hawa wacheza mpira, mimi nakimbia jogging.
Haya sawa. Ingia ndani sasa. Ingia ndani ulale ndani. Pumzika ndani. Twende nenda ukapumzike ndani. Ukapumzike ndani.
Fungua sasa mlango uko ndani unaingia unayeyuka hapo babu.
Jana sasa.
Sasa ungeniambia kama mlango wenyewe ukitia kono hapo na unafunguka.
Ukapumzike ndani. Haya ingia.
Baridi.
Haya ingia ndani upumzike.
Ah, faza. Kwema.
Wewe wazima?
Ah, safi, shikamoo.
Marhaba, mwali gani?
Ah, safi.
Ndio.
Mzee shikamoo.
Marhaba, jambo.
Ah, sijambo fanya.
Haya, karibuni tena.
Sasa mzee Ubwa, huyu bwana ni mgeni wako. Maana nilikuwa naenda bondeni hapo kuangalia mpunga wangu shambani kwangu hapo. Nakutana na kijana huyu hapo, huyu kijana rafiki yangu anasema kama yani tushakuwa tena ndugu yani, akaa anakuulizia. Kwa mgeni wako nimemleta.
Ah, mzee samahani.
Bila samahani.
Mimi ni rafiki yake na Ibra. Tulikuwa tunafanya naye kazi wote kule town. Na tulipanga kuja wote huku kijijini. Lakini mimi nikapata dharura na hatukuweza kufanikiwa kuja wote. Yeye akatangulia na nikamwambia nitakuja. Sasa toka nimefika hapa ninauliza, sijafanikiwa kumuona Ibra. Nimetoka mpaka kwa anko wake kule, anko wake yule wa kule chini kule nani sijui anamuita anko wake nani yule. Nani sijui.
Tito.
Anko wake Tito. Nimefika mpaka pale lakini sijafanikiwa kumuona Ibra. Nimekutana na ndugu yangu hapa kama alivyokuambia hapo. Akasema kuna babu yake yupo juu huku. Sijui kakutana na Ibra, sijui anakupandisha huku juu. Nikamwambia basi nipeleke nikaona naye labda nitamkuta kule Ibra. Basi ndio nilikuwa nimekuja kumwangalia huko ndani Ibra yupo mzee.
Ibra hapa hayupo. Ila Ibra hapa alikuja. Kakaa hapa asubuhi, tumesalimiana hapa vizuri, tumecheka. Akaondoka kwenda kwa mjomba wake. Lakini mimi kuna muda nikatoka hapa. Nilivyorejea nikakuta Ibra kaja hapa, lakini kalala nje hapa. Basi nikamfosifosi, nikamrairai, kaingia ndani. Basi pumzika huko ndani, hata muda aliotoka hajaniaga wala kujua ametoka muda gani. Kuja kuamka nakuta hayupo, kishachomoka. Mara muda mjomba wake kaja. Baadaye naye kule nyumbani alifika. Lakini katika kufika kwake pale nyumbani kidogo kwa kuna mashaka, akaondoka bila kuaga, lakini kwa njia ya taharuki. Ah, basi sio kitu, hatujafuatilia sana haya. Basi mjomba wake akawa anamtafuta. Sasa nao alivyokuja hapa, Ibra hapa kaja mara ya kwanza kanikuta, ya pili kaja mimi nikiwa sipo nikamkuta amelala hapa. Kwa hiyo sasa cha kufanya kitu kimoja. Ibra yupo, lakini hapa hayupo. Wewe nenda kwa mjomba wake. Huenda unaweza kupata information yuko wapi. Kwa mjomba wake pita pale.
Basi sawa mzee.
Haya. Jaribu kumuona.
Ah, sawa, sisi tunaenda.
Haya, karibuni.
Tunashukuru sana.